Rufaa hii inaendelea kusikilizwa hapa katika Mahakama Kuu Kanda ya Arusha mbele ya Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Salma Maghimbi. Na wakati huu mawakili wa upande wa wajibu rufaa ambao unaongozwa na wakili Moses Mahuna ulikuwa ukiwasilisha hoja za awali za kupinga rufaa hiyo, na kubwa zaidi wakidai kwamba rufaa hii imekatwa nje ya muda ambao unapaswa rufaa kukatwa, na vipo vifungu ambavyo wakili Moses Mahuna ameviainisha mahakamani hapo akitaja kwamba vinakiukwa wakati wa kukatwa kwa rufaa hii. Jambo la pili ambalo wakili Moses Mahuna amelizungumza ambayo ni kama hoja ya kutaka rufaa hii iondolewe mahakamani hapo ni kuto kuwepo kwa mrufani namba 3 ambaye ni Watson Mwahomange, ambaye inadaiwa kwamba katika hati ambayo ilitolewa kwa DPP kupelekwa kwa msajili wa mahakama jina la huyo mrufani namba 3 Watson Mwahomange lilikuwepo, lakini mahakamani hapo jina la huyo mrufani halipo, na hiyo pia inawapa hoja nyingine upande wa utetezi ama upande wa wajibu rufaa kuona kwamba baadhi ya vifungu vimeweza kukiukwa na hivyo wakiomba mahakama iweze kuondoa rufaa hii. Ikumbuke kwamba rufaa hii inakuja baada ya kesi ya msingi kutolewa uamuzi mnamo Juni 10 mwaka huu katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Dr. Patricia Kisinda, ikiwa ni matokeo ya kesi ya uhujumu uchumi ambayo Lengai ole Sabaya na wenzake sita walikuwa wakituhumiwa, ikiwa inatokana na makosa ambayo walikuwa wakidaiwa kuyatenda wakati huo ya kujipatia fedha kiasi cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanya biashara Francis Mroso. Baada ya mahakama kupitia ushahidi na vielelezo mbalimbali ikawakuta bila hatia washtakiwa hao na hivyo kuwaachia huru. Lakini kwa wakati huu upande wa Jamhuri kwa maana ya DPP umekata rufaa ya kupinga uamuzi uliotolewa na mahakama ya chini. Kwa muda huu ambavyo tunazungumza, mawakili wa upande wa Jamhuri ama upande wa waleta rufaa ambao unaongozwa na wakili Patrick Mwita unaendelea kujibu hoja ambazo zilitolewa awali na mawakili wa upande wa wajibu rufaa ama wakili wa upande wa utetezi. Ikumbuke kwamba rufaa hii ilipowasilishwa mahakamani hapo Disemba 12 mwaka huu, ingawa mjibu rufaa namba 1 Lengai ole Sabaya alitoa sababu mbalimbali za kuiomba mahakama kupeleka mbele kusikilizwa kwa kesi hii ili kwanza aweze kukutana na daktari wake ambaye alikuwa na miadi ya kukutana naye mnamo Desemba 15 mwaka huu, lakini pia akiomba kukutana na wanafamilia ili kuweza kupata fedha, vile vile kupitia nakala ya rufaa ili aweze kufahamu ni mawakili gani ambao atawaweka katika kusimamia rufaa hii. Mahakama ilikataa hoja hizo na kuamua kwamba rufaa hii itasikilizwa kwa siku 5 mfululizo kuanzia Desemba 13 mwaka huu. Na wakati huu mawakili wa upande wa waleta rufaa kwa maana ya upande wa Jamhuri ambao wanaongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Patrick Mwita ndio ambao wanaendelea kutetea ama kuzungumzia hoja ambazo ziliwasilishwa mapema kabisa na mawakili wa upande wa wajibu rufaa wakiongozwa naye Moses Mahuna. Ramadhani Mvungi.
UFM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.